Sababu ya muda nitazungumza kwa uchache, na nitazungumza kwa nafasi yangu kama katibu mkuu wa chama. Chama hiki, chama cha ACT Wazalendo, kimebarikiwa kuwa na sifa moja, ni chama cha vijana. Vijana mpo? Vijana wa Zanzibar mpo tayari? Na chama hiki ni chama cha vijana kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, uongozi wa ACT Wazalendo kwa sehemu kubwa umeshikwa na vijana. Kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe ni kijana. Mimi katibu mkuu Ado Shaibu ndiye katibu mkuu mdogo kuliko makatibu wakuu wote Tanzania, na orodha ni ndefu. Sababu ya pili, chama hiki kina mwenyekiti wa chama anayewahutubu na kuwapenda na kuwalea vijana, na huyo si mwingine bali ni Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa haikuwa kwa bahati mbaya chama hiki kuwa cha vijana. Jambo hilo limepangwa maalum ili tuweze kuitekeleza kazi ya kihistoria mwaka huu. Chama hiki kimetutanguliza mbele vijana ili tuweze kuifanya kazi ya kimapinduzi, na kazi hiyo itatekelezwa kwa vitendo kwanza hapa Zanzibar. Mimi katibu mkuu wenu niko tayari, viongozi wenu wote tupo tayari, Wazanzibari mpo tayari? Watishiwa kudhulumiwa haki yao hapa Zanzibar na upande wa bara. Kiongozi wa chama ndugu Zitto atakuja kusema, lakini mimi nitoe rasharasha na niwahi kusema, niliposema msajili wa vyama vya siasa akaniita kunioja ili kumwonyesha tunamaanisha. Nitavirudia tena hapa Kibanda Maiti. Uchaguzi wa mwaka 2020 kwetu sisi ACT Wazalendo ni uchaguzi wa kufa na kupona. Nitarudia tena, uchaguzi wa mwaka 2020 kwetu sisi ACT Wazalendo ni uchaguzi wa kufa na kupona. Hatutakubali mgombea hata mmoja wa ubunge na uwakilishi eti aondolewe kwa mapingamizi hewa. Tumefuata njia zote za kisheria. Mapingamizi hewa yalipoletwa, tumekata rufaa, tumewasilisha ushahidi madhubuti na tumejiridhisha wagombea wetu wote wana sifa za kuendelea kugombea. Kwa hiyo hatutakubali mgombea hata mmoja aenguliwe.
Na kupona. Wazanzibari, Wazanzibari, asanteni sana Wazanzibari.